Taka William Ruto tufanye juhudi, tutekeleze wajibu wetu ili tuwe na walkover mwaka wa 2027, jamaa wengine watoroke kwa kiwanja. Mimi nataka niwaambie Wakenya, zile pesa ambazo zinatoka kwa diaspora kuingia Kenya zimefika bilioni dollars bilioni 4 kwa mwaka, almost 500 billion Kenya shillings coming from the diaspora. Yaani pesa ambazo zinatoka kwa diaspora sasa zimeshinda pesa ambazo tunapata kwa exports za bidhaa fulani fulani. Na sasa yeye kama rais wa Jamhuri ya Kenya amefungua department ya diaspora, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba anafungua uchumi hapa na anafungua uchumi ng'ambo, watu waende wafanye kazi kule. Target yake ni kwamba akifika after 5-6 years, tunataka tuone kwamba diaspora wanatupatia karibu trilioni 1 ya pesa zikitoka ng'ambo. Yeye ana agenda na anaweka msingi. Wale jamaa wa opposition hawana agenda. Hivi majuzi Mheshimiwa Rais ametusaidia na tumeweka sahihi ya European Union market. Yeye amefungua milango kwa mataifa 27 ya Europa kwa wafanyabiashara, wakulima na bidhaa za Kenya kuenda kule bila kulipa duty na bila quota. Yaani amefungua kwamba sasa kama Wakenya, kama nyinyi wakulima wa Nandi ambao ni hodari, kama ni horticulture ama nini, Mheshimiwa William Samoei Ruto amefungua soko la Europa kwa bidhaa zetu za Wakenya kuenda kule mataifa 27 bila kutozwa ushuru na bila kuwekewa quota. My friend, that is a very serious milestone in the Republic of Kenya. Na hakuna taifa lingine hapa jirani ambalo limeweka sahihi kama hiyo kwa Economic Partnership Agreement. Na hiyo ni economy ya $19 trillion ambayo sasa amefungua barabara kule. He knows that we must revive the economy. Anaenda kule.